Alright. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwa stari moja kika basi Rio kabambe sana tena zaidi. Hebu basi tukuingilia sasa sehemu moja kwa upande wa Vietnam. Picha la leo ni picha nambari hapa basi limekuchomokea kwa upande wa Vietnam. Alright. Na ikiwa hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, hebu tukuja kupata watu namba hapa basi wanapendana shasha.
Tôi muốn hỏi.
Unaona? Haya mpenzi mtazamaji, hapa sasa ndio tunasemanga haya sasa ni mapenzi. Kuna huyu gadhe kwa jina la Van Ko na haka kamanzi kwa jina la Kai.
Chúng mình chẳng lấy
Unaona? Huyu Van Ko na haka kamanzi kake basi kwa jina la Kai.
cậu vàng chả đi đón dâu.
Unaona? Wanaongea vile ambavyo hapa basi watakuja kufanya harusi.
Đấy.
Na unaona ile zenye wizi wako na kadogi. Unaona? Hii dogi leo hii mtazamaji, hii dogi itakuwa hapa basi moja kati ya mastaring kwenye hii sinema.
Đi chơi.
Unaona? Huku basi title la sinema wanakuja kutuintroduce hapa basi kupenda kwenye title la sinema huku Kauvanga ama basi ukipenda The Old Man's Dog ndilo title la hili sinema. Tran Vu Thuy hapa basi ni kati ya watu ambao hapa basi utakuja kuwapata kwenye hili sinema. Sasa mtazamaji, kale kamanzi kwa jina Rakai, kumbe babake ndiye huyu ni kuiaga na yaga dunia. Unaona?
Tớ nhà cụ bá sướng như tiên.
Na kumbe babake haka kamanzi alikuwa na deni ya mudhee fulani, na sasa huyo mudhee ameweza kuiaga dunia. Babake haka kamanzi ameweza kuiaga dunia, ikiwa na maana kamanzi kataenda hapa basi kaweze kufanya kazi ili kaweze hapa basi kulipa deni ambayo hapa basi babake alikuwa nayo ya yule mudhee. Na hapo sasa ndipo Indogi ikusikia tu huyu manzi wake hapa basi kijana wetu ameenda hapa basi kufanya kazi kwa mdozi mwingine, na kwa hivyo Ndogi ikakuja kamfikishia kijana wetu hapa basi kupenda Van Ko, akakuja kufikishiwa ripoti kwa maana kwa eti hapa basi manzi wake ameweza kuchukuliwa na anaenda kufanya kazi kwa mudhee kwa jina la Bakiena. Unaona? Kuna mudhee kwa jina la Ba, babake manzi alikuwa na deni yake, na kwa hivyo baada ya babake manzi kuweza kuiaga dunia, manzi mwenyewe ndiye huyu akaweza kuchukuliwa na kisha hatimaye ni aweze kufanya kazi hapa basi kupenda kwa huyu mudhee. Huyu sasa ndiye sonko wa huku mtaani shasha. Huyu mudhee yeye ndiye kusema hapa basi ukipenda kwenye hichi kijiji.
Con ở nhà này.
Mudhee mwenyewe ndiye huyu anaitwa Bakiena.
Ở đâu, đang làm gì?
Na unaona kuna mabibi watatu, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyu mudhee ako na mabibi watatu, na kwa hivyo alikuja kumfahamisha manzi wetu kwa jina Rakai, akafahamishwa babako alikuanga na deni yangu na ameweza kuiaga dunia, na kwa hivyo itabidi umeweza kufanya kazi area zenye wezi kama maid wa bibi yangu watatu.
Hello friends, I'm DJ Jing and today I'll show you how trading can be profitable and exciting with Pocket Broker. We'll go through registration, tournaments, rewards, and features that make trading feel like a game and not a routine. Let us start with registration. It is fast and simple in just a few steps. Make sure to use my promo code DJMovie26 to get a bonus on your balance and start with extra benefits. One of the most exciting features here is tournaments. You can join free or paid tournaments and compete with other traders for a prize pool. The goal is simple. Achieve the best trading results within a limited time. Top traders share real prizes, and in free tournaments, you can compete with no risk at all. And this is where trading becomes even more fun. Gamification. For active trading, achievements, and participation, you earn gems. These gems can be used in marketplace for bonuses, risk-free trades, cashback, upgrades, or even sold. The more active you are, the more rewards you unlock. Trading here feels like progress, not just numbers. Pocket Broker also lets you fully customize your workspace. Multi-chart mode, flexible indicator settings, Colors, and language makes everything adapt to your trading style. There's also an active community where traders communicate, share experience, and support each other. And don't forget about regular giveaways on social media. There are extra rewards, bonuses, and prizes for active users. Let me quickly show you a live trade, opening a position and closing it successfully. This is how smooth and fast trading works on Pocket Broker. As you can see, Pocket Broker turns trading into an exciting experience. There are tournaments, rewards, customization, and community. Follow the link in the description, register on Pocket Broker, and don't forget to use my promo code DJMovie26 to get bonuses and join tournaments. Thanks for watching. Good luck in your trading journey, and I'll see you in the next video.
Na kwa hivyo basi manzi ikakuwa sasa hapa basi yeye ataweza kufanya kazi hapa basi ukipenda kwenye ile familia. Alright. Upande mwingine nako hapa basi kijana wetu Vanko ndiye huyu ako area zenye wizi hapa basi ukipenda na babake kwa jina la Van Hack. Babake anajulikana kama vile basi Van Hack. Kijana wetu yuaitwa Vanko. Sasa kijana wetu anatulia tu hivi anaona hapana, hakuna vile ambavyo manzi yake ataenda kufanya kazi eti afanye mahabusu wake yule mdozi kwa jina la Ba juu tu babake manzi alikuanga hapa basi na ndani ya yule mudhe, na kwa hivyo manzi akaweza kuchukuliwa. Sasa kijana wetu alikuja kumtafuta hapa basi kupenda yule manzi kwa jina la Kai. Kai! Sasa mpaka haya mabibi wa mdozi wanamuuliza, Vavarai, si umekuja area zenye huwezi kufanya kazi? Nani huyo ambaye hapa basi anabishabishana kikuita? Unaona?
Đâu?
Ba akaweza katumana akasema endeeni huyo kijana.
Để tao.
Na unaona ba ako na kijana.
Nó bây giờ là con nhà này.
Ba huyu sasa ni first born wake. Ba akakuja kumwambia toka kwa babangu nani? Lakini kijana wetu anamtaka manzi wake.
Tao đánh tao.
Wewe gongeni huyo jamaa, chapeni huyo jamaa, ameweza kunigonga. Na unaona huyu kijana hakuna kugongwa, ameweza kugongwa ni kurushanishwa tu, ameweza kurushanishwa. Na kwa hivyo cheki, aliweza kumkata jamaa wetu na kucha, lakini hata yakapigwa teke ya makagari design kama hiyo. Kamanze kanaangalia mtu wake akiweza kutandikwa, lakini katafanya nini? Mwanzo kenyewe sasa kashaweza kurudi kwenye utumwa. Sasa kijana wetu baada ya kutandika mtoto wake mdozi, oi, kumbe aliweza kujitafutia shida.
Ôi chết, chúng nó đến rồi, có phải
Na kwa hivyo magaidi wake ba wakaweza kutumwa shasha. Eti sasa wewe ndio unagonga mtoto wa mdozi nani? Utakuja kupenda.
Ở Nam làm cao su, thế nào cũng có tiền công.
Unaona? Kijana wetu alikujiwa na magaidi shasha. Kwanza ameweza kukujiwa na mtoto wa mdozi. Huyu mtoto anajulikana kama Fassbender Lekuanga. Lakini dogi yake kijana wetu ilianza kuwazushia shasha. Dogi inawaambia Vavarai, mtaachana na huyu hapa basi kijana, mtaachana na Vanko. Vanko kuona mambo imeweza hapa basi kuharibika, aliweza hapa basi kuchomoka mbio mbio ni aweze kuepa shasha. Ndogi imeachokiwa hapa basi na wazubaisha. Kijana wetu akaweza kushika rodi design kama hiyo, na kisha hapa basi hatimaye akaweza kutoroka kwenye kile kijiji. Sasa cheki hapa basi, huyu na yeye mtoto wake ba.
Đá trúng.
Huyu mtoto anajulikana kama Fassbender Ale Kuong. Zaidi sio mtoto, unaona ni mwanaume mzima. Madhe.
Cụ cho gọi ông.
Huyo kijana amenipiga teke ya makagari. Unaona huyu ni mwanaume mzima, lakini anakuja kuambia mamake atameweza kupigwa teke ya makagari. Alright. Na kwa hivyo basi kijana hapa basi ukipenda huyo kijana alikuja na akaweza kusukumiwa kahawa na mamake, akafahamishwa pelekea bibi ya tatu. Unaona?
Xe.
Mwanzo nishakufahamisha mtazamaji, huyu mzee ako na mabibi watatu. Na kwa hivyo huyu kijana akiwa kama hapa basi ndiye firstborn, akiwa ni kijana wa bibi ya kwanza, aliweza kutumwa kaambiwa hapa basi aweze kupelekea bibi watatu kahawa.
Sao lại có thể xử sự?
Sasa alikuja kupatana na babake na muuliza Vavarai, sasa wewe na vile nakuamini eti wewe ni kijanangu, Saa hii mpaka nimesha kuweza nikakufanya hapa basi kupenda chief kwenye hichi kijiji.
Chúng nó
Itakuwaje unagonga makagari Vavarai? Ha?
Ở đời phải biết mềm nắn.
Yaani mtazamaji, hii ndiyo familia namba hapa basi ina rule hichi kijiji.
Rồi con ạ.
Unaona? Hii ndiyo familia namba hapa basi, yani ndiyo kusema kwenye hichi kijiji. Familia hapa basi ya huyu mzee kwa jina la Bakiena. Huyu sasa ndiye kusema area zenyewe hizi. Zaidi hizi ni nyakati za zamani mtazamaji, ni mwaka wa 1945.
Con nhờ mang sang. Mời dì ba.
Sasa kijana alikuja kumletea hapa basi bibi yake hapa basi ukipenda bibi, yani huyu sasa ni mamake. Unaona? Huyu ni stepmother. Lakini babake akamwambia, wewe Vavarai, unapelekea bibi yangu kahawa. Kwani unafikiria mimi siwezi nikampelekea? Ha? Wewe Vavarai, acha niweze kuchunga mali yangu. Sasa cheki Mudhee. Mudhee ni wa miaka 50 lakini ako na kamanzi ka miaka 25. Ah? Unaitwa utajiri shasha. Bibi watatu akaweza kunusa ile kahawa akasema, ah ah. Hawa mabibi wako wengine wawili ni kama wanitakii. Na kwa hivyo manze akaweza kumwaga ile kahawa.
Đã nói cấm có sai. Ba.
Sasa bwanake anamwambia Vavarai, nakupendeanga hapo. Ah, uko na akili sana wewe bibi yangu. Elewa mtazamaji. Hawa watu na ambao wanawanga mabibi wengi, bibi wa mwisho ndiye ambaye hapa basi anakuanga amependwa sana tena zaidi. Lakini huyu mzee ako na shinda mwanzo. Huyu bibi tangu akuja area zenye wezi
Thuốc bổ dưỡng.
hajawahi kuweza kumzaria, na kwa hivyo anamuuliza Vavarai, sasa hii tumekaa miaka 2 nani hujawahi weza kunizaria. Hapo sasa ndipo manzari anza kukumbuka vile ambavyo harusi iliweza kuandaliwa shasha. Anakumbuka kileto kwenye hii familia miaka 2 namba hapa basi iliweza kupita.
Nề nếp nhà này.
Akafahamisha na wale bibi wengine wa kwanza wawili,
Nề nếp nhà này.
Umeletwa area zenye wezi ndio uweze kuzaa, otherwise kama utaweza kumzaria bwana yetu mtoto, ha, sioni vile ambavyo hapa basi tutaendelea kukaa area zenye wezi na amani.
Ngoài đường
Alright. Hebu sasa tukuje kumpata sasa mganga Jorua mwenyewe ndiye huyo. Unaona? Huyu sasa ndiye priest. Huyu sasa ndiye mganga namba hapa basi naaminiwa huku sasa. Unaona? Ha. Huyu sasa ndiye mganga namba hapa basi naaminiwa sana tena zaidi area zenyewe hizi.
Xa xôi, quý hóa quá. Này.
Sasa baada ya yule hapa basi ukipenda yule mdozi kwa jina la yule mdozi kwa jina la Bakiena na bibi yake hapa basi huyu bibi watatu kwa jina la Cheo Shwana, baada ya kukosa mtoto walikuja na akaweza hapa basi kumuita huyu mganga. Unaona? Huyu mganga mwenyewe anajulikana kama Penda Mr. Huang. Na kwa hivyo Mr. Huang alikuja kuanza kutafuta hapa basi shinda inaweza ikakuwa wapi. Mbona huyu manza ameweza kukaa hapa basi kupenda zaidi ya miaka 2 bila kupata mtoto? Unaona? Huyu sasa ndiye mganga anasema, oi miungu yangu, oi miungu yangu, niambieni shinda ya huyu manzi inaweza ikakuwa nini? Wewe Vavarai, mganga, amka, amka uweze hapa basi kutabiri. Unaona? Huyu sasa hapa basi, yani huyu sasa ndiye hapa basi kupenda mganga na ambaye anaaminiwa area zenyewe hizi. Huyu sasa ndiye mganga kutoka Kitui. Unaona? Huyu ndiye mganga kutoka Kitui wa huku. Sasa kakuja kaanza. Oh, unaona kamanzi ketu hapa basi kamesha kuwa mtumwa, yani kenyewe sasa ndiko kamedi ka huyu manzi. Unaona?
Để làm lễ.
Hako sasa ndiko kamed kamanze, yani kabibi watatu wa yule hapa basi kupenda mudhee kwa jina la Bakiena.
Cành vàng lá ngọc có chửa lá.
Sasa mganga alikuja kumwambia Vavarai, shida yako inaweza ikaponywa, lakini unahitaji hapa basi kukunywa maji na ambayo inajulikana kama basi kupenda Dragon Vein.
Con quý tử.
Kuna maji ya kitamaduni sana tena zaidi kwa jina la Dragon Vein. Hiyo ndiyo maji ambayo hapa basi unafaa kukunywa. Ha. Na hiyo maji itabidi tuweze kutafuta hiyo maji ya Dragon Vein imeweza kuchomoka upande gani? Wewe.
Unaona mganga huyu ni mganga mdosi mtazamaji, na kwa hivyo aliweza kubebwa hapa basi na Kabda. Unaona Kabda aliweza hapa basi kumchukua mganga design kama hiyo ni aweze kumbeba. Yani hawa sasa ndio wale waganga wadosi mtazamaji. Mganga anatafuta ile maji kwa jina la Dragon Vein, inaweza ikapatikana wapi? Chunguria chunguria, kumbe ile maji iko kwenye kisima fulani, na hichi kisima ni cha huyu mudhe. Huyu mudhe ni nani? Lao Van Haka, babake kijana wetu Van Ko, yule kijana ambaye aliweza kutoroka, huyu ni babake, na wao ni maskini vibaya sana tena zaidi kwenye hichi kijiji. Na unasikia ile maji na ambayo inatafutwa na huyu manze kwa jina hapa basi la Cheo Shwana iko area zenye wizi. Huyu mudhee ako na kisima na ambacho hapa basi kiko na ile maji na ambayo inajulikana kama Verbaspendi Dragon Vein. Na unasikia ile maji ndio na ambayo hapa basi inahitajika na huyu manzi ndiposa aweze kumzaria hapa basi mtoto yule mdozi kwa jina la Bakena. Unaona? Na kwa hivyo
Nghe lệnh quan đây, ra ngay ngoài đình.
Mudhee aliweza kuitwa. Njuu tu ya kukua na ile maji alianza kutafutiwa makosa sasa. Nishaweza kukufahamisha hii familia ndio namba hapa basi na control area zenye wezi. Hii familia yake hapa basi huyu mudhee kwa jina la Bakiena.
Thằng con.
Na kwa hivyo mudhee aliweza kuitwa akaulizwa, kijana yako aliweza kuepea wapi?
Lành.
Ông Ly, Mày đã chúng tôi hiểm.
Eh? Aliweza kugonga kijana yangu teke ya makagari Vavarai.
Thằng cò
Na kwa hivyo
su biết ai đúng ai sai.
tutakuhukumia Vavarai. Kijana yako aliweza kugonga kijana yangu na kisha hatimaye hapa basi akaweza kutoroka.
Này, Trương Tuần đâu?
Wakasema shikeni huyo mudhee muweze kumpeleka kwenye jela. Lakini mudhee anasema oi, mkinipeleka kwa jela ile ndogi yangu itaweza hapa basi kulishwa na nani?
Tử tế.
Lakini wakamwambia Vavarai, sikiza.
Có thể xem.
Hiyo ni kukutisha, tulikuwa tunakutisha Vavarai.
Từ
Kuna kitu ambacho tunahitaji hapa basi kutoka kwako.
Cụ.
Na kabla tukwambie hiyo kitu, si unajua vile na ambavyo tunafanyanga mambo Vavarai. Huwezi ukatoka hapa bure. Weka kitu kwenye hii sahani Vavarai. Huh? Kiendacho kwa mganga hakirudi. Kama ulikuja na kitu, weza kuacha hapa. Oi. Na unaona mudhee hapa basi ni mudhee ambaye hapa basi ni maskini sana tena zaidi. Huyu ni mudhee na ambaye ni maskini sana tena zaidi. Hawa ni wale watu na ambao hapa basi ukipenda ni fukara kabisa. Hawa sasa ndio maskini hoe hae. Lakini hii familia yake ba ndio familia ambayo hapa basi na control area zenye wezi. Na unaona hapa basi wanazidi kuwanyanyasa watu na ambao hapa basi ukipenda ni maskini area zenye wezi.
Thầy
Việc
Mganga akakuja akamwambia Vavarai,
nói ở nơi gió bay sóng lọt được.
Bibi yako anahitaji kukunywa ile maji ya hapa basi kile kisima. Anahitaji kukunywa maji ya Dragon Vein ndiposa aweze kukuzaria mtoto. Na kwa hivyo
Gia tộc nhà cụ bá bấy lâu
mission yake Bakiena ikakuwa sasa ni kuweza kupata ile shamba ya yule mudhee. Shamba yake huyu mudhee kwa jina la Van Hak, La Van Hak inahitajika.
con yêu
Unaona all of a sudden mzee ameanza kutafutiwa makosa.
Thầy ạ, từng ấy tuổi đầu rồi mà vẫn không chịu lấy vợ.
Na unaona huyu mzee kwa jina la Bakiena ako na shida mingi sana tena zaidi. Kuna huyu kijana wake sasa, huyu kijana kwa jina la huyu kijana kwa jina la Lekuanga.
trưởng thường việc
Lekuang na yeye ni mwanaume wa miaka 25.
đắc
Ako na umri moja na hapa basi kupenda bibi ya tatu ya babake. Lakini hajaweza kuoa bado. Na kama kuna kitu apendangi ni mambo ya wasichana.
cổ này đấy.
Unaona hapa basi, yani huyu mudhee anazidi kuplana vile ambavyo hapa basi ataweza kununua ile shamba kutoka kwake yule mudhee kwa jina la Lavan Haka.
Muốn phát muốn lộc thì phải chuyển mộ của cụ tổ về đất này.
Anazidi kupewa advice na huyu mganga.
Mà ba nhà tôi.
Mganga anazidi kumwambia Vavarai, ukitaka bibi yake aweze kukuzaria kamboi.
Cứ lấy nước ở trong giếng.
Weza enda hapa basi uweze kumkunywisha maji kutoka kwenye ile kisima. Na kwa hivyo huyu manze watatu, huyu manze ambaye hapa basi apate mtoto, aliweza kutumwa akuja aweze kumconvince huyu mzee aweze kuuza ile shamba.
Hoàn cảnh của cụ
Unaona? Manze alikuja kumconvince mzee aweze kuuza ile shamba. Lakini mzee akamfahamisha Bavarai, hii shamba ni ya mababu na mababu na mababu zangu, na kwa hivyo hakuna vile ambavyo nitaweza kukuuzia hii shamba.
Ông cha này, tôi không thưa
Lakini manze akamwambia Bavarai, ngoja. Unaona kuna dogi ere zenye hizi.
Vườn rau nhà cụ tươi tốt nhỉ?
Ấy, tháng trước
Mzee akamwambia hii shamba Vavarai, hii shamba nimeweza kurithi kutoka kwa mababu za mababu za mababu za mababu zetu. Yani hii shamba iko na historia refu sana tena zaidi.
Tốt như thế này đấy.
Nói thật với cụ,
Lakini manze alikuja kumfahamisha kweli, akaweza kumfahamisha
tôi phải sắc thuốc bằng nước giếng.
Sababu ya mimi kutaka hii shamba ni kwa maana siwezi nikaweza kumzalia mzee wangu.
Nào tôi có tiếc.
Na mganga ameweza kusema nikikunywa maji kutoka kwenye hichi kisima chako nitaweza kumzalia mtoto. Lakini mzee akamfahamisha, kama ni maji unataka kuja uchote maji uende ukakunywa, wachana hapa basi na kutaka kununua shamba yangu.
Cơm không muốn ăn lại.
Mathe, yani huyu mzee amekataa na shamba, jo wacha nimuonyeshe. Lakini huyu kijana anajua hii dogi inanga mchezo. Wewe, hii dogi abana mchezo nani? Aka kandogi kake huyu mzee akananga mchezo. Wewe, wachana na mtoto wa mdozi nani? Hii dogi inajulikana kama Frabasipenda Vanga
Nàng sao cô
na ainanga mchezo. Unaona vile na ambavyo inaogopa hapa basi na yule kijana kwa jina la Rei Kuanga. Alright. Kumbe kwenye kijiji sasa wasichana wote wanakuanga hapa basi wamemkufia huyu kijana. Huyu mwanzo huyu ni kijana ya mdozi anajulikana kama Frabasipenda Lee Kuanga. Unaona anachongolewa na mamanzi ile zenye wizi wanamwambia baba uligonga makaga lejo.
Em thưa thầy Lý được không ạ?
Uligonga makaga. Lakini anawafahamisha Bavarai, mimi mambo ya wasichana sitaki. Yaani ni kijana mkubwa lakini yeye ana chill, ana hang out na bibi watatu wa babake.
Lý ơi.
Eh? In short, anakaa na mamake huyu kijana na ni kijana wa miaka 25.
Gai giờ đi rình.
Sasa kaka Manze kanajaribu kumwambia Bavarai, nakupenda Bavarai, lakini kijana akamwambia Bavarai, kama kuna kitu sipendi ni mambo ya madem, na kwa hivyo wacha mimi niweze kuchomoka. Unaona? Yule kijana kama kuna kitu na ambacho hapendi ni mambo ya wasichana. Lakini kale kamanzi kalikuja kumfahamisha mudhe, kale kamanzi kwa jina Rakai kalikuja kumfahamisha mudhe.
Ông thầy nói với cụ bá là cái giếng nhà mình.
Muganga aliweza kumwambia, muganga aliweza kumfahamisha kwamba na kwaiti hapo basi, yani aliweza kumfahamisha Bakiena aweze kumake sure kwamba na kwaiti amefanya juu chini aweze kuokoa ya hili shamba. Alright, hebu sasa tukuje kumpata sasa. Ha. Unasemanga majembe unakosea. Wacha tukuje kumpata majembe. Majembe wa huku shasha. Zaidi usi majembe. Huyu ni Mbavu Destroyer. Mwanzo kama kuna kitu amejaa ni ngori. Cheki vile anapolea. Ha.
Con trai cả nhà cụ bà.
Sasa wewe ndiye shifo.
Mà
wewe sasa ndiye kijana hapa basi ya baa.
Bây giờ
Unanikumbuka? Unanikumbuka ama unikumbuki? Tuanzane jo. Bintu. Wewe nakujua wewe ni bintu. Usianze vita saa hii mwanzo. Wewe najua unakuranga vita asubuhi saa 7 jioni. Unakaa kila time umejaa ngori babarai.
Câu thơ thầy dạy.
Unaona? Kuna huyo hapa basi kipenda Mr. Mbavu Destroyer. Mwenyewe jina lake Raidi Sinema anajulikana kama Penda Bintu ama basi kipenda Mbavu Destroyer.
Chỗ thằng Cò ở có nhiều sông không hả thầy giáo? Phú Diên.
Na unaona hapa basi kwenye hichi kijiji kuna huyu mwalimu na ambaye hapa basi anafunzanga watoto area zenye wezi. Na kwa hivyo Mudheri kuja kumfahamisha, sijaweza kuona kijanangu kwa siku mingi sana tena zaidi.
Cũng đã 3 vụ lúa, 8 vụ mà chẳng
Kijanangu Van Ko sijaweza kumuona kwa siku mingi sana tena zaidi. Na unaona dogi kwa area zenye wezi natazama tu. Na kwa hivyo ningetaka uweze kumwandikia barua kijana yangu.
một lá thư
Mudhee, unajua address yako, unajua kwenye kijana yako alienda?
gửi khắc.
Najua tu alienda kwenye shamba na alienda kufanya kazi kwenye mashamba fulani. Na kwa hivyo yule mwalimu akaamua hapa basi aweze kumsaidia huyu mudhee. Mwanzo huyu mudhee nishaweza kukufahamisha mtazamaji, huyu mudhee ni wale wazee yani hawa ni wale wazee ambao hapa basi wanakuanga maskini kabisa, yani hawana kakitu kabisa.
Nguyễn Thật
Ndogi tu ndio namba hapa basi yako nayo. Sasa cheki Mbavu Destroyer na yeye. Oi.
Đâu lên được.
Mamarai.
Chúng nó
Nimejaa ngori jo.
tham gia gặp
Ako wapi mkubwa wenu huyu? Anasikia anaitwa Bakiena jo.
Ông thầy trình báo.
Ah.
Ngày đi tù 2 năm.
Vavarai, wewe unaitwa Mr. Trong, sasa wewe ndiye mkubwa wa polisi eh?
Nó còn phải né.
Unaona mimi napigango marisasi kila siku, mimi ni mwanajeshi jo. Ah?
À!
Nimeweza kurundi. Yuito Mbavu Destroyer Babarai.
Trốn hương. Anh liệu giữ mồm giữ miệng và lại trước mặt vợ con.
Tulia kijana yetu, usitugonge, tunajua wewe umekaa umejaa ngori. Anachukua bibi yake anamwambia Babarai, sikizeni.
Nó đã kể.
Nimejaa ngori jo.
Con
Nasikia kuna mtu amekuwa akigonga ushondo yangu.
bạc đêm.
Wewe nasikia ulikuwa unanigongea bibi yangu jo.
À không.
Na wewe pia mudhee, nimesikia ulikuwa hapa basi unakatia bibi yangu jo.
Vào nốt.
Ha? Unakatia goshondo yangu jo. Unakatia nyang'anya yangu jo. Ha?
Bị xử thế nào không?
Mày đi. Tao nói có đúng không?
Wewe bibi yangu nataka useme kama alikuwa anakukatia ama hakuwa anakukatia.
Cả chúng mày thấy chưa?
Mwenye na ambaye alikuwa anakatia goshondo yangu nikimpata jo.
Đó, cả những đứa nào mà tao gạ gẫm mà.
Ha? Yaani mimi nanyang'anya majembe demu wake na nyinyi mnakuja hapa basi kukatia nyang'anya wangu jo. Lakini punde si punde akaambiwa tuliza ngori kijana.
Hóa ra binh.
Mudhee mudozi sasa aliweza kufika huyu mudhee kwa jina la Wakia na akamfahamisha,
Hảo.
tulia kijanangu Babarai, kuja tuende tukaweza kugonga kamnyeso mbili tatu tukiweza kubonga biashara.
Áo cho.
Kumbe huyu basi ukipenda huyu Mbavu Destroyer anamheshimu sana tena zaidi hapa basi ukipenda huyu mudhee kwa jina la Bakiena.
Không đi với nhau làm vài chén rượu tao ngộ.
Kuja twende hapa basi tuweze kukunywa kahawa pamoja. Unaona? Huyu basi ukipenda huyu Mbavu Destroyer ameweza tu kutoka hapa basi njera miaka miwili ambayo imeweza kupita, akaweza kuingia kwenye kikosi cha wanajeshi, na ndio maana unaona hapa basi ameweza kukujalia ngori design kama hiyo.
Có. Con không viết thư.
Mudhe na yeye anakumbuka tu kijana yake hapa basi aliweza kuweza hapa basi kupigana na ile familia yake hapa basi yule mudhe kwa jina la Bakena, lakini kwa hiyo makosa ilibidi kijana yake aweze kutoroka, aweze kuchomoka kwenye hicho kijiji. Anakumbuka vile kijana yake hapa basi walikuwa na chill na kare kadogi mwanzo, hii ndio dogi, hii dogi ni ya kijana yake, lakini mudhe ameweza kuandikia kijana yake barua akaweza kuitupa kwa maji design kama hiyo, huku akiwa na matumaini kwamba na kweti ile barua itaweza kumfikia kijana yake Vanka. Dogi natazama inamhurumia mudhe, inamwambia oi mudhe, sasa barua tangu lini barua ikaanza kusafirishwa na maji ha? Na kwa hivyo mudhe alikuwa ametulia. Dogi alimwambia mudhe, wacha upuzi. Ha? Mudhe wacha upuzi nani? Unatupa barua hapa basi na maji. Tangu lini barua ikaanza kutupwa na maji mudhe?
Ông lo quá.
Umezeeka kama namna gani wewe mudhe bana?
Nào, muốn xem nào.
Ha? Lakini mudhe anapenda ile ndogi sana tena zaidi mwanzo na kufahamisha. Hii ndogi Hii si ndogi hivi hivi. Yaani hii ni moja kati ya mastari kwenye hii sinema, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Hii ndogi ni moja kati ya mastari kwenye hii sinema, na kwa hivyo
Cậu thôi. À không.
Mudhe aliweza kuifahamisha Vavara ichunga.
Nhà.
Chunga sana.
Ông đâu nhà?
Usiweze hapa basi yani kufanya mambo mbaya kwenye hichi kijiji. Uweze hapa basi kutoroka kama vile yani kijanangu aliweza kutoroka. Unaona hapa basi hii ndogi ndio tu kitu ambacho hapa basi huyu mudhe ako nacho. Huyu mudhe ni maskini hoe hai, lakini kuna shinda mwanzo. Mdosi wa hichi kijiji analitaka shamba lake huyu mudhe.
Dầu. À ơi à.
Yule mdozi kwa jina la Bakiena analitaka shamba lake huyu mudhe, na kwa hivyo asubuhi na mapema chakula tu na ambacho mudhe alikuwa hapa basi ameweza kupanda kiliweza kuvamiwa chaka maneno. Kuna watu na hapa basi waliweza kukuingilia hapa basi kupenda na ng'ombe design kama hiyo. Watu waliweza kukuingilia hapa basi na mabuffalo wakaweza kurisha hapa basi chakula chake mudhe chote. Oi, mudhe anajaribu kujitetea lakini wapi? Ameweza hapa basi shamba lake linahitajika na yule hapa basi kupenda Bakiena, na kwa hivyo Bakiena aliamua kuharibu chakula ambacho hapa basi huyu mudhe alikuwa ameweza kulima kwa mwaka wote. Dogi inaweza inakanyangwa hapa basi na ng'ombe design kama hiyo. Majirani, walimu wanajaribu kumsaidia, wanawaambia nyinyi wacheni tabia mbaya Vavarai, wacheni tabia mbaya. Mnawezaje kulisha chakula cha mudhee hapa basi kwa ng'ombe eh? Mnawezaje leta ng'ombe hapa basi kwenye shamba la mudhee? Chaka maneno wanaharibu hapa basi kupenda chakula cha mudhee design kama hiyo.
Bắt hết.
Sasa kijana yake hapa basi Bakien, cheki kujifanya. Hii ni kujifanya, nawaambia Vavarai. Mnawezaje mkarisha chakula cha maskini? Toeni hizo ng'ombe ziende kabisa. Ha.
Cứ trồng.
Na hawa mtazamaji, hawa ndio na ambao hapa basi wameweza kutumana hapa basi kupenda hizo ng'ombe ziweze kuletwa kwenye hili shamba.
Hàng xóm cũng chẳng giúp gì được. Tôi ở xa, muốn đến giúp ông.
Sasa alikuja kumfahamisha mudhee, babangu anahitaji hili shamba lako sana.
Cụ nhà
Na unaona vile shinda zinakuandama left, right and center Vavarai. So itabidi itakuwa vizuri kwako na kwa babangu ukiweza kuchukua pesa na ambazo nakupatia mwanzo ni pesa mingi sana tena zaidi, uweze kuchukua hili shamba awe, yani uweze kumuuzia hili shamba mwanzo.
mà tiền
Hata taksi ya kuweza hapa basi kulima kwenye hili shamba iko karibu kuisha. Nani hao wameweza kuleta mang'ombe? Akina Mbavu Destroyer shasha. Akina Mbavu Destroyer yule mudhee kwa jina yule Mbavu Destroyer kwa jina la Bintu. Ndiye namba hapa basi alikuwa ameweza kuleta zile mang'ombe zenye hizi.
Nào, để ông xem nào.
Oi. Unaona mudhee hapa basi chakula na ambacho alikuwa ameweza kulima kwa mwaka wote kimeweza kuharibiwa tu asubuhi moja. Chote ni kuisha maneno. Hata ndogi natafuta chakula lakini napata area zenye wezi wamekuwa maskini hoi hai, hata chakula cha kukula. Ndogi nashangaa, kwani huku ni wapi niliweza kuleta Vavarai? Niliweza kuzaliwa kwa familia gani? Oi. Naona hata kandogi kameweza kuvunjwa mguu na zile mambuffalo. Kadogi kameweza kuvunjwa mguu na zile hapa basi ukipenda zile ng'ombe.
Bà biết chuyện gì chưa ạ?
Sasa haka kamanze kwa jina Rakai kameweza kujam vibaya sana tena zaidi mwanzo.
Như vậy ai lại nỡ làm hại chứ?
Shamba la kina boyfriend wake linaharibiwa, unaona hapa basi yani father in law wake vile ambavyo anateswa hapa basi na hii familia. Sasa alikuja kumwambia huyu hapa basi bibi watatu akamfahamisha, oi, najua hapa basi bwanako ndiye ambaye ako na hii plana.
Chết.
Chuyện đâu?
Tafadhali jaribu kuweza kunisaidia vile ambavyo naweza. Lakini tu mtazamaji, nikufahamishe hapa basi tu mapema mapema, huyu bibi watatu si ati ni bibi mbaya.
Con
Ni kulazimishwa, aliweza kulazimishwa akaweza kuolewa kwenye hii familia. Unaona? Sasa majirani kuona vile ambavyo hapa basi huyu mzee anataabika, Kwanza bibi yake huyu mwalimu alimfahamisha mwalimu, tulete hizi vitabu zako tuende tuziuze tuweze kusaidia hapa basi ukipenda yule mudhee kwa jina la
Mối mọt người ta
Quyển sách quý.
Van Hack. Mwanzo naona vile na ambavyo anasumbuliwa kwenye hichi kijiji juu tu yeye ni maskini kama sisi, anasumbuliwa eti tu juu shamba yake
Quý thuốc được ngày mà đi đi.
iko na kile kisima. Lakini mwalimu akamfahamisha hizi vitabu ndizo tu ambazo ziko area zenyewe hizi, hizi vitabu ndizo tu vitabu ambazo hapa basi ziko kwenye nchi kijiji, na kwa hivyo ndizo na ambazo nafunza nazo watoto, na kwa hivyo tukiweza kuuza hizi vitabu manzi, hatutakuwa tumeweza kujisaidia, na kwa hivyo wache tutafute njia nyingine, tuweze kutafuta namna nyingine na ambayo tunaweza tukamsaidia yule mudhee kwa jina la Van Hack.
Vợ đề. Chỉ cố sách này Bán sách được. Muốn giúp cụ Hạc phải nghĩ cách khác.
Tutatafuta njia nyingine ambayo tunaweza tukamsaidia Mark, na kwa hivyo wanakijiji wanamhurumia hapa basi, wanamsaidia hapa basi kuweza
Các cô chú sang đây giúp
kusafisha shamba lake design kama hiyo. Mwanzo shamba lake limeweza kuharibiwa na yule mudhee yule mdozi kwa jina la Bakena, mpaka wanakijiji wanamsaidia hapa basi kuweza kupanda tena mbegu kwenye hapa basi kupenda kwenye shamba lake huyu mudhee. Mwanzo hao wote ni maskini na wanazidi kunyanyaswa na yule mudhee kwa jina la Bakena. Unasikia, hii ni familia yake Bakena ndio na ambayo hapa basi ina control area zenyewe hizi.
Yeah.
Mbavu Destroyer baada ya kuharibu shamba lake mudhee alikuja akaweza kupewa do na kamnyweso akafahamishwa, Vavarai ye, hiyo ndio hapa basi malipo yako, na kwa hivyo janguri kikunywanga pombe ukiendanga kwako.
Đây là quà.
Unaona? Mbavu Destroyer aliweza kupewa kamnyweso akajaa ngori akiendanga na kwake. Mudhee na yeye Mudhee, kama kuna kitu kinamsumbua siku nenda siku rudi, ni vile ambavyo ataweza kununua ama basi kuweza kumnyang'anya yule mudhee ile shamba. Sasa bibi yake watatu alikuja kumwambia Vavarai, sio lazima eti tuweze kununua ile shamba, tunaweza tukachota maji.
Nhà người ta.
Nahitaji tu kuweza kukunywa maji ya ile shamba ndiposa niweze kukuzaria mtoto, yani maji kutoka kwenye kile kisima. Hatuhitaji shamba yote. Lakini mzee akamwambia, wewe goshondo wewe, ha? Kazi yako ni kuzaa, wachana na mambo ya wazee wewe.
Mợ về cái nhà này đã mấy năm rồi.
Umekaa kwenye hii familia zaidi ya miaka 2 jo, na hujawahi weza kunizaria, ha? Wewe ni goshondo aina gani? Ha? Wewe ni bibi aina gani Vavarai? Oi. Kamanzi nako kana kuingilia era zenye wezi, kana kumbuka tu kijana wetu Kai vile ambavyo walikuwa wanapendana manzi. Akitazama design kama hiyo anamuona kijana wetu Kai. Oi. Ina maana Kamanzi kameweza kumisa kijana wetu vibaya sana tena zaidi. Huyu ni mtu ambaye wameweza kupendana tangu akiwa watoto wadogo manzi. Lakini njutu Kai aliweza hapa basi kuweza kubishana na yule kijana wake Bakina, ilibidi aweze kuepa kwenye hichi kijiji, otherwise
Vâng.
mambo ingeweza kumwendea vizuri. Kandogi kanakuja kanamfahamisha Vavarai, usijari oi, usijari, mtu wako ataweza kurudi tu.
Chắc là nhớ thằng con.
Lakini babake kijana alikuja akamfahamisha Vavarai,
Gì về không ạ?
najua nampenda kijanangu sana tena zaidi. Mudheri mfahamisha, najua napenda kijanangu sana tena zaidi, lakini I promise you, kijanangu namjua vizuri sana tena zaidi, lazima ataweza kurudi. Alright, sasa Muthena yeye aliona taka akisumbua hapa, basi huyu mwalimu eti niandikie barua kila siku. Sasa cheki bibi yake mwalimu anamwambia Vavarai, hebu angalia nje. Kumbe upande wa nje, mtazamaji, upande wa nje Muthe ako area zenye weze akamfahamisha Vavarai,
Hôm nay tôi qua đây là để nhờ ông giáo.
sitakaa nikikusumbua eti kila siku niandikie barua. Nataka uweze kunifunza kuanzia, yani kuandika barua mimi mwenyewe. Nataka uweze kunifunza alphabets.
Tay.
Nataka uweze kunifunza A B C D hivyo niweze kujua kuandika.
Hình tròn.
Anamwambia hii sasa inaitangwa A, inaitwa A. Unaandika hivyo? Hebu andika A mudhe, ha?
Unaandika kinyogorio moja.
Cụ nhớ chưa?
Hivyo ndivyo hii inaandikwa.
Chữ A. Quả trứng.
Ya, inaandikwa design kama hiyo. Mudhee ameanza kusoma hapa basi vile ambavyo ataweza kujua hapa basi kuandika barua, aweze kumwandikia kijana wake barua. Mwanzo kijana wake imeweza kuishi hapa basi kupenda siku mingi sana tena zaidi kama Mudhee hajaweza kumuona kijana wake manzi. Alright, kumbe na yeye Mbavu Destroyer ile kamnyweso na ambaye aliweza kukunywa iliweza kumlemea. Aliweza kukua hapa basi na alcohol poisoning, na ile ndogi kwa jina la Vang ikaweza kumuona Mbavu Destroyer akiwa amelala ile zenye wezi, na kwa hivyo ikaweza kuita hapa basi Mudhee akakuja na akaweza kumtibu huyu Mbavu Destroyer. Mbavu Destroyer baada ya kutibiwa, kutazama ni yule Mudhee ambaye hapa basi aliweza kuharibisha barake nyakati za asubuhi. Mtazamaji, dunia iko na maajabu. Mwanzo huyu Mbavu Destroyer
Chào. Cùng
asubuhi tu, asubuhi ya leo hii aliweza kuharibu shamba la huyu Mudhee, akaweza kulipwa na pesa na pombe. Ile pombe ambayo aliweza kulipwa nayo ikaweza kumpoison. Ile poison ameweza kutibiwa na huyu Mudhee.
Cẩn thận.
Sasa Mbavu Destroyer alimwambia Vavarai, nimejaa ngori, lakini kama si dogi yako kwa jina la Vanga singeweza hapa basi kuwahi weza, yani ningeweza kukufa tu pale mwanzo nilikuwa hapa basi nishaweza kukuwa na alcohol poisoning, na kwa hivyo akamfahamisha Mudhee ukweli kwa maneno, akamwambia mimi ndiye namba hapa basi niweze kutumwa hapa basi kupenda na bakieni niweze hapa basi kuleta mang'ombe kwenye shamba lako, na kwa hivyo Mudhee, I'm sorry, I will try to do my best,
Thầy, con xin lỗi.
nitajaribu kukuwa mtu mzuri
Ra.
kutoka siku ya leo. Alright, huyu bakieni na yeye
Không có cái việc gì to tát.
huyu Mudhee alikuja kumfahamisha kijanake,
Con gà
Lo liệu hàng trăm đinh điền.
wacha kukuja area zenye wezi kushambiria hapa basi kushambikia kuku zikipigana. Hizo ni vitu za kitoto. Wewe ni chifu wa hichi kijiji Vavarai, na kazi yako ni kucollect tax.
trọng chiếm.
Mwanzo shamba la hili kijiji ili shamba la hichi kijiji tumeweza kulimiliki, na mtu akiweza kulima kwenye shamba la hichi kijiji anafaa kulipa tax. Mtazamaji, hebu imagine ukilipa tax kwa shamba na ambayo hapa basi ni yako wewe mwenyewe. Kama huyu mzee anaexpectiwa aweze kulipa tax na vile yeye ni maskini. Mzee kukuja asubuhi na mapema kuangalia akapata kuna poison. Chakumanena area zenye wezi kuna sumu. Mzee akakuja akaanza kuinusa ile sumu na akaweza kujua tu mara moja, hiyo ni sumu ya kuua dogi, hiyo ni sumu ya kuua dogi, hiyo ni sumu ya kumuua Vanga. Na kwa hivyo mzee akaanza kuita dogi,
Cậu đâu rồi bạn ơi?
Vang,
Ơi, Vàng!
Vang, Vang. Mzee anahofia unaenda hapa basi huenda ile dogi ikaweza kuweza hapa basi ikakuwa imeweza kuuawa. Oh, mzee. Imagine unalipishwa mpaka tax kwenye shamba lako. Mzee analia hapa basi anajua tu ile ndogi yake kwa jina la Vang, ndogi ya kijanake imeweza kuuawa. Lakini nishaweza kukufahamisha ndogi ndio starring kwenye hili sinema, na kwa hivyo punde si punde iliweza kuchomoka mtazamaji. Ile ndogi kumbe kuweza kukula ile poison mwanzo wenye na ambao waliweza kutumwa na Bakieni aweze kupoison ile ndogi. Alipoison ndogi kijinga. Vavarai. Kwani
Đánh bạc.
nyinyi ni mazuzu aje nani? Ha? Na kutuma uweze kupoison ndogi. Unaenda unaipea sumu peke yake. Unaekeanga ndogi poison kwa chakula nani? Unafaa uweke hapa basi chakula ya ndogi sumu. Si ati uende uweke sumu hapo. Hakuna ndogi ambayo itaweza kukula sumu.
Cái giếng
Sasa babake anamuuliza Vavarai, nimekutuma uweze kumake sure kwamba na kwa yule mzee ameweza kuhama kwa hilo shamba ama akaweza kutuuzia.
Ghét.
Sasa itakuwaje sasa ati tena unaenda kutumana ati dogi iweze kuuawa? Lakini kumbuka mtazamaji, dogi Inamsababishianga huyu kijana kwa jina la Likuonga, inamsababishianga vibaya sana tena zaidi. Na kwa hivyo anataka kuweza kumake sure kwamba na kwa eti ile ndogi imeweza kuiaga dunia. Unasikia mudhe na yeye ni maskini wehae, alichukua chakula yake akaweza kupea ndogi nizeni kama yeye, akamwambia ndogi, kula hii. Hii sasa ndio last supper.
Ông biết
Hii ndio last supper mwanzo. Tumeweza kusota kabisa. Hata chakula ya kukula kesho hakuna. Sijui tutakula nini kesho.
Không đói một chút.
Yaani mtazamaji, nikufahamishe tu huyu mudhee.
Ngoan.
Unasemanga umesota mtazamaji, lakini huyu mudhee ako msoto Pro Max. Mwanzo mpaka kwenye hili shamba na ambalo hapa basi analima na ni lake, ni shamba na ambayo aliachiwa na babake. Babake alikuwa ameachiwa na babake. Hili ni shamba lao, lakini la yani yule Bakiena anawalipisha tax kwa kulima kwenye shamba lao wao wenyewe, na usipolipa ile tax shamba lako litaweza kuchukuliwa na kisha hatimaye liweze kuuzwa.
Lại có đường muốn
Sasa mzee alikuja kumtembelea mwalimu na bibi yake, akamfahamisha mwalimu,
Vàng thôi, ông bà ạ.
Sao phải bán ạ?
Mwalimu,
Nhà cũng chẳng còn.
Nimekuja kumfahamisha kwa maana kweti nimeweza kusota kabisa na itabidi niweze kuuza ile ndogi yangu manzi.
Bán bây giờ Bà Thư
Ile ndogi ya kijana yangu itabidi niweze kuiuza mwanzo.
Phải ra tận đây.
Hata chakula cha hiyo ndogi sina. Wacha chakula hata cha ndogi.
Thấy.
Hata mimi mwenyewe sijui nitakuweza kukula nini kesho, na kwa hivyo nahofia sana. Naipenda sana tena zaidi kupenda hii dogi, lakini itabidi niweze kuiuza mwanzo. Nisipoweza kuiuza mimi nitaweza kulala njaa na ile dogi itaweza kulala njaa. At least niweze kuipeana hapa basi kwa watu ambao wanaojiweza, niweze kuiuza hapa basi iende ishi maisha mzuri, na mimi at least nione kama angalau nitaweza kupata chakula cha kuweza kukula.
Bẩm, bà uống thuốc bây giờ hay để lát nữa ạ?
Sasa baada ya yule manzi kukunywa maji ya kutoka kwenye chile kisima, unaona ile maji anazindingi kuikunywa hapa basi ukipenda siku nenda siku rudi. Baada ya kuweza kuikunywa,
Xem nào.
Cheki, manzi alianza kutapika ovyo ovyo. Bibi ya kwanza akakuja akamuuliza Vavarai, bibi namba 3, shinda iko wapi?
Uống.
Enda ukalale nani.
Đấy.
Ha.
Cứ làm như thể lá ngọc cành vàng.
Sasa bibi wa pili anamwambia angalia huyo bibi juu.
May mà
Mimi na yeye tuko kimoja, hatujaweza kuzaa. Lakini akaambiwa shut up. Unasema eti mko kimoja na bibi watatu hamjaweza kuzaa.
Là biết người ta.
Lakini huyo bibi ukimtazama anatapika. Na anatapika kwa nini? Mwanzo ako na mimba. Ile maji ya ile kisima kumbe si uongo.
Miếu, cháu chờ.
Mganga kutoka Kitui alikuwa anajua kitu na ambacho alikuwa anafanya mwanzo. Baada ya 2 months kuweza kukunywa hapa basi maji kutoka kwenye chile kisima cha Muthe,
Tại sao bà lại tìm tôi?
Xin cụ đừng
aliweza kukua mjamzito.
Cháu Của cụ thôi.
Ako na mtoto wake hapa basi ukipenda Bakiena.
Nam xa lắm.
Na manzi akamwambia Muthe, thank you sana Muthe kwa kuweza kunisaidia hapa basi hatimaye nimeweza kumzaria hapa basi ukipenda Bakiena.
Để cho người ta cãi Của cụ.
I'm pregnant because of your water manzi. Alright. Cheki Karumanzira na yeye mganga kutoka Kitui
Thắp cho tôi nén hương.
Mr. Hoang akakuja kuwafahamisha Vavarai, mimi ni mganga mnoma,
Tôi để tôi
Chúc mừng.
Na kwa hiyo sababu manze yako huyu bibi yako ya tatu ataweza kukuzaria kijana, na huyo kijana atakuwa kiongozi.
Cậu
Sasa yule kijana wa kwanza anashangaa, eti sasa huyu mwenye kwa tumbo atakuwa kiongozi, kwani mimi nitakuwa nani nani? Ha?
Đại Tìm cách ăn.
Huyu anashangaa. Unasema eti hapa basi huyo mtoto na ambaye ako kwa tumbo ndiye atakuwa kiongozi. Kwani mimi kazi yangu nimekuja kutazama wengine wakikuwa viongozi kwenye hii dunia ama namna gani mimi? Alright. Kumbe sasa baada hapa basi yani yule manzi kukuwa mjamzito, kulikuja kuandaliwa sherehe, na ile sherehe iliweza kuitwa wasanii kutoka mbali sana tena zaidi waweze kukuja kuperform area zenye wizi, ikiwemo Huyu mwenye anakupigia gita, huyu ni kijana ambaye anajulikana kama Spenda Teu.
Chờ thêm một chút nữa. Ta muốn con ta được nghe tiếng đàn hát ngay từ trong bụng mẹ.
Mkague sana huyu Teu mtazamaji. Sasa manzi alikuja kuitwa, bibi watatu wa huyu mzee alikuja kuitwa. Mtazamaji, mtazame huyu mpigaji gita sana tena zaidi, huyu mpigaji gita kwa jina la Teu mwanzo. Baada tu ya manze kuletwa, bibi watatu wake hapa basi ukipenda Bakiena, baada tu ya kuweza kuletwa area zenye wezi ati waweze kusherekea, ameweza kukuwa mjamzito. Manze kumuona Teu,
Giấc mơ chàng mơ lớn.
Manze kuweza kumuona tu Teu, cheki vile mambo riporea shasha. Manze kumuona tu Teu na Teu kumuona tu manze, wakashtuka. Kushtuka What? Kushtuka, manze akaweza kuzirai ni kushtuka. Hayai. Wewe bavarai. Kwani watu wakikuwa na mimba wanaanzanga kuanguka ovyo ovyo ama namna gani? Mudhi anashangaa.
Nhanh cái tay lên.
Lakini tu mtazamaji, nikufahamishe tu kinagaubaga, huyo Teu kuna kitu na ambacho hapa basi kinaendelea na ambacho hatujui.
Anh nấp cho ăn gần hết rồi ăn bắt kẻo tội nghiệp.
Alright. Hebu sasa tukuje hapa basi kupata hapa basi huyu mudhe na yeye hapa basi yule mudhe kwa jina la Lao Van Hak.
Chả ai mua được giá như chúng tôi.
Baada ya kuweza kusota, akaweza kusota mpaka hapa basi akakuwa hana kitu chochote. Aliamua kuweza kuuza ile ndogi.
Đi con.
Aliamua kuuza ndogi yake kijana yake. Na kwa hivyo akakuja kuipea sasa hapa basi eti anaiambia kuja sasa kule chakula yako ya mwisho kabisa.
Vàng ơi.
Lakini Mudhi anapenda sana tena zaidi hapa basi hii ndogi.
Ngon.
Ni kukosa na kosa otherwise.
Cậu
Ndogi naona hapa. Hapa hakuna kitu kizuri kitaweza kutoka hapa.
đi con.
Na kwa hivyo
Ăn đi.
ndogi kona watu wameniwekea mtego wanataka kunifunga na kamba. Dogi kwenda kuvurutwa ikaweza kuchomoka mbio shasha. Mudhe anaiambia ndogi kimbia manzi, na mudhe ashaweza kulipa orinde. Na kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wamekuja kununua hii dogi wakaanza kuitoa mbio mbio shasha. Wewe dogi kufika kwenye bridge, mbele kuna watu, nyuma kuna watu, dogi utaweza kufanya nini? Lakini ile dogi kaona mnataka kunikamata muweze kwenda na mimi Never. Dogi ikaruka ndani ya maji design kama hiyo, ikaweza kupotelea shisha. Dogi ilisema never, hakuna vile ambavyo hapa basi nitaweza kuuzwa, nitoke kwa mbozi wangu hapa basi, yule kijana kwa jina la Van Car. Alright, manzi na yeye bibi watatu
Móng tay nhọn đã tìm
ashaweza kukuwa mjamzito, na kwa hivyo
Thì cứ chờ đấy.
mambo iko shwari kabisa. Anamuita hapa basi kale kamanze kwa jina la Kai mwanzo kenyewe basi, yani babake alikuwa na deni, na kwa hivyo itabidi kaweze kufanya kazi ile zenye kama maid.
Chua.
Mộng, đi cùng với bà ba.
Tôi gọi con cái rồi.
Kamanze kakasema hapa basi nataka kwenda hapa basi kuchomoka na huyo manze kwa jina la Mark, yani Kai, yule manze kwa jina la Kai, waweze kwenda kaweze kutafuta vitu na ambazo watu wajawazito wanakulanga. Lakini mtazamaji, nikufahamishe tu kinagubaga, hakuna vitu na ambazo manze amekuja kutafuta. Amekuja kumtafuta hapa basi ukipenda huyu Teu. Mwanzo nilikufahamisha Teu na manzi wako na kahistoria. Kumbe wakati wa zamani, ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu Teu na huyu manze kwa jina la hapa basi ukipenda la Chushwana, huyu bibi watatu hapa basi ukipenda kwa jina la Chushwana na huyu Teu walikuanga hapa basi ni wapenzi. Teu vile vile alikuwa hapa basi ukipenda ni maskini vibaya sana tena zaidi, lakini hawa walikuwa wanapendana kama chanda na pete, mtazamaji. Lakini babake huyu manzi
Nhưng mà tía thì
aliweza kulazimishwa kama vile ambavyo Van Haka analazimishwa aweze kuuza shamba, Babake huyu manzi aliweza kulazimishwa aweze kumuoza manzi wake kwake yule mudhee kwa jina la Bakena, na ndio maana unaona huyu manzi afurahi kuweza kupokea heri zenye wezi kwake huyu mudhee kwa jina la Bakena. Mwanzo aliweza kutolewa kwa mpenzi wake yule gadhe kwa jina la Teu.
Tôi đang có việc cho anh đây.
Việc gì?
Na kwa hivyo mambo na mapenzi yao ikaweza kusambaratika.
Màu xanh tốt không?
Sasa na yeye Mbavu Destroyer alikuja kumfahamisha Vavarai, mnafanya vibaya kuweza kumlazimisha huyo mzee aweze kuuza shamba, na sifanyi kazi yenu tena.
Người ta nhìn
Nếu binh Hiểu.
Ufanyi kazi yangu? Sawa sawa, basi nitaweza kutafuta mtu mwingine. Na kwa hivyo kama ufanyi kazi yangu, wewe wacha nini na huyo mzee. Mbavu Destroyer anajaribu kujijaza awaambie waachane hapa basi na huyo mzee, lakini akafahamisha Vavarai, kama ufanyi kazi wachana na stori za watu wengine. Vavarai juu ya kujaribu kuweza kunivamia, nataka niweze kukukojorea.
Thứ rượu tao
Na kwa hivyo si mchezo. Ha. Yule kijana Lukwanga alianza kumkojorea Mbavu Destroyer manze. Oh, yani Mbavu Destroyer. Sasa Mbavu Destroyer anashangaa, ai, nimejaa ngori, nimejaa ngori jo, unaninyorea ni aje wewe, unanibeba dogo juu, ah? Nimejaa ngori manze. Mbavu Destroyer alijaribu kujijaza kuweza kuona kama ataweza kumsaidia yule mudhee. Mwanzo mudhee aliweza kuokoa maisha yake, lakini aliye hapa basi alienda hapo kuweza kukojelewa na kijana wake Bakena.
Cầm sang.
Alright. Sasa mwalimu na yeye aliona huyu mudhee hata taxi na ambayo hapa basi anaitishwa hawezi akaweza kuilipa. Hii ni mwanzo hangeweza kulipa ile tax kama chakula yake kuweza kuharibiwa na ng'ombe, lakini
Bán cũng văn hóa rẻ mạt quá.
Chakula shaweza kuharibiwa na ng'ombe, na kwa hivyo hakuna vile ambavyo anaweza karipa ile tax.
Thoát được à?
Sasa wenye waliweza kununua ndogina wao hawakuwa wamenunua wakuja kuilea, wanataka kuweza kupika hapa basi kitoweo na hii ndogi.
À.
Đúng ạ.
Hawa ni akina Kaparo na wameamua hii ndogi wataweza kufanya nayo kitoweo.
Một mình à?
Sasa wanabishana, wanashangaa, mimi nitakula matumbo jo. Ah. Bavara. Sasa wakibishana ati nani atakula matumbo, nani atakula miguu, nani atakula kichwa. Oi, ndogi iliyo na hawa watu hawajakuja area zenye wezi kuweza kunibembeleza. Hawa watu wanataka kunipika Vavari, na kwa hivyo ndogi iliweza kutoroka. Hawa kufika Vavarai, nyama choma imeweza kutoroka juu. Nyama choma imeweza kutoroka. Ile ndogi kwa jina Ravanga, ile ndogi ikaweza kutoroka design kama hiyo. Ndogi iliweza kutoroka, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Dạ, con mời bà ba xin.
Sasa baada ya ndogi kuweza kutoroka, Manzi alikuja sasa kupikiwa hapa basi kipenda kuku. Na utashangaa huyo kijana mbona apendi mamanzi?
Là
Kazi yake tu hapa basi ni kuweza kuzidi kukaa na huyu bibi ya babake. Unaona huyu kijana ako na miaka 25, lakini kazi tu ni kukaa karibu na bibi ya mamake, yani bibi ya babake, huyu bibi watatu wa babake.
mới quý là gì?
Namfahamisha kula hiyo chakula jo, mimi ndo nimeweza kupika, sikia iko aje ha? Onja. Ah. Mtazamaji, kuna watu na kumbafu kwenye hii dunia.
Ngon quá.
Mwanzo itakuwaje uko na miaka 25
Muốn gì?
na unaendelea kukaa hapa basi na
Hát lần trước hay
bibi ya babako.
Họ lại một lần nữa được.
Sasa namwambia manzi, Chochote na ambacho utataka wewe taja, nitaweza kukupea. Alright. Sasa area zenye wezi kazi tu ni mtindo wa sherehe, watu wanazidi kusherekea mwanzo. Mndozi wa hichi kijiji ameweza kuandaa masherehe mwanzo.
Bà con ơi!
Mwanzo bibi yake watatu ameweza kupata ujauzito, na kwa hivyo akaamua hapa basi aweze kuentertain wana kijiji kama hapa basi design ya kuweza kusherekea bibi yake kuweza kupata ujauzito.
Da tôi trắng.
Unaona?
Vì suốt ngày
Sasa hapa basi mtazamaji,
hay ăn ngô rang.
Wenye namba wana perform area zenye wezi ni akina Teu, na niliweza kukufahamisha mtazamaji, huyu manzi, huyu bibi watatu na yule Teu walikuwa yani wanapendana sana tena zaidi. Hawa ni wapenzi sasa, wachana na mapenzi ya kina achana mapenzi ya kina Van Kona akina Kai. Hawa sasa wanapendana ile mapenzi Pro Max. Na kwa hivyo manzi aliweza kumwambia kama manzi ketu Kai, wacha niende nikaone mpenzi wangu wa kwanza mwenye nilikuwa napenda before nilazimishwe kuolewa. Sasa manzi cheki wakati na hapa maswali kuja kuonana kupatana na hapa basi ukipenda huyo kijana kwa jina la Teu manzi. Teu yeye amekuja kuperform ile zenye hakuwa na habari.
Làm nghề đàn.
Manzi yake manzi ambaye walikuwa wanapendana sana tena zaidi aliweza kulazimishwa akakuja kuolewa na huyu mzee kwa jina la Bakina.
Đuổi hết dòng sông này đến dòng sông khác.
Unaona? Manzi anasikia vibaya sana tena zaidi.
Ôi, vàng bỏ ngà.
Namfahamisha kukupenda na kupenda sana tena zaidi Mendia, nakupenda sana sweetheart, lakini Babangu aliweza kulazimishwa na Bakina niweze kuolewa, singeweza kufanya otherwise.
Cay đắng.
Manzi, ni kulazimishwa, niliweza kulazimishwa na naishingi siku nenda siku rudi kuweza kumake sure kwamba na kwa nini nimeweza kutoroka ile place, lakini nikitoroka nikipatikana nitaweza kuangamizwa
Người mơ sướng lắm.
Gì đâu,
na Bakina.
Chỉ còn cái nghĩa.
Na kwa hivyo basi manzi ameweza kuchanganyikiwa, hajui afanye nini. Kumpenda na mpenda sana tena zaidi kupenda huyu Teu, lakini manzi
Mới gặp nhau.
Hajui hataweza kufanya nini mtazamaji. Oi. Manzi tu ni kudodokwa na dodokwa na machozi. Sasa mpaka alikuja kutafutwa hapa basi na Kai yule maid wake, yule maid ambaye aliweza kupewa na yule bwanake. Lakini manzi Yesu anampenda sana tena zaidi Teu, lakini itabidi aweze kuchomoka.
Chúng ta còn gặp
Mwanzo atafanya nini wala atatenda nini manzi? Na kwa hivyo manzi niweze kumwambia goodbye Teu, nakupenda sana tena zaidi Teu, lakini itabidi nimeweza kuchomoka manzi. Na kwa hivyo basi manzi akiweza kuchomoka design kama hiyo, aweze kurudi kwa bwanake mwanzo. Ukishaolewa ushaolewa mtazamaji, na mwenye nguvu mpishe. Alright. Sasa Muthe akiwa ameturia heri zenye wezi design kama hiyo,
Cậu đã về rồi đấy à?
Aliweza kushtukia nini? Zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Ha. Vang aliweza kurudi. Ile dogi kwa jina la Vang baada hapo basi ya kuepuka kichinjio, iliweza kurudi kwa Muthe kumwambia, we Muthe na
À,
ujue vile tutakaa kwenye hii nyumba mwanzo, sipendi vile unaniuza uza juu, eh?
Cậu có
Unaniuza ni kama ni mzigo juu, eh?
Đấy, ông cứ tưởng cậu sẽ không quay về nữa.
Yaani unaniuza naamua niende nikatulia na kachumbari jo. Lakini Muthe hata yeye hakuwa na habari eti watu na ambao walikuwa na uzii ndogi.
Này.
Ni kuchinja walikuwa wameenda kuchinja hii ndogi. Hii ndogi namwambia Muthe,
Thận không nhá.
niko macho mbaya. Mchezo yako sitaki.
Lắm.
Design ambayo unaniuzauza heri zenye wizi. Uweze kujua vile ambavyo tutaweza kukaa kwenye hii nyumba tukiwa wawili, otherwise mimi na wewe hatutaweza kukaanisha ukiendelea kuniuza ovyo ovyo Muthe. Muthe
Chết.
si ati nikupenda tu, anapenda.
Được đến đây.
Mtazamaji, umaskini ni kitu mbaya sana tena zaidi. Yaani umaskini Ni kitu kibaya sana tena zaidi mwanzo. Ona Modhe kitu na ambacho anapenda sana tena zaidi hii dunia, kwenye hii dunia. Kutoka kwa mtoto wake anapenda hii dogi. Na hii dogi unaona inabidi tu aweze kuiuza manzi.
Khác rồi.
Lakini Modhe aliambia manzi, nishaweza kuchukua pesa. Nishaweza kuchukua pesa za wale watu. Na kwa hivyo itabidi uweze kuenda mwanzo. Watakuja kukutafuta hapa na wataweza kukupata. Itabidi umeweza kutorokea kichakani. At least huko unaweza enda ukakula sungura, unaweza ukawinda mandege na masungura uweze kukula ile zenye hizo, na wale watu hawataweza kukupata. Otherwise ukiendelea kuporea area zenye hizi, wale watu wataweza kukukujia na wataweza kukuchinja. Mudhee manze ni majonzi mwanzo. Oi. Hii ni umaskini mtazamaji, oi. Hii ni umaskini ambayo hapa basi inamsababishia Mudhee mpaka aweze kufukuza dogi ambayo anaipenda sana tena zaidi manze. Sasa na yeye manze, oi, kamanze ketu kai kale kamaid kanaekelewa design kama hiyo, kanaulizwa Vavarai, tuambie mlikuwa mumeenda wapi wewe na bibi ya tatu?
Mày đi xem hát với bà. Sao vậy?
Mliweza kwenda wapi siku ya entertainment? Wewe tuambie ulienda wapi? Mulienda wapi? Mudhe. Sasa kijana namfahamisha Mudhe,
Quá con gì?
ni kuongea unagongewa juu.
Chuyện này
Manzi alienda wapi hiyo day, ha? Tunasherehekea amepata ujauzito lakini anatupotea na tutoka hivyo juu. Unagongewa huyu washondo wako. Na nilikuja kuona teu na huyu washondo wako, huyu entertainer wako, huyu msanii ambaye umeweza kuita ile nywezi. Anakugongea, na kwa hivyo kijana aliweza kutumwa na babake akaweza kufahamishwa kwamba na kuita aweze kuelekea hapa basi mahali namba kote walipo aweze kumkamata
tôi biết việc gì rồi.
waweze kundili na yeye. Sasa manzi anajaribu kundelay hii process ndiposa mpenzi wake siweze kukamata na mfahamisha Vavarai.
Mình lấy nương tay.
Najua ushajua kila kitu na kwa hivyo usiweze manzi kuweza kumuua.
Nhảy vào gì bác
Lakini hapa sasa ndipo utakuja kujua mbona kijana hajawahi penda mamanzi.
lại
Alikuja akamfahamisha mamake, yani bibi ya babake. Huyu sio mamake original, lakini ni bibi ya babake. Alikuja akamwambia ukitaka niweze kunyamaza,
thích cái riêng mà chỉ có thôi.
Ha, unajua kitu na ambacho unafaa kufanya manzi. Imagine kijana amekufia bibi ya babake, akamfahamisha, unajua mbona sitakangi mambo na mademu wa kijiji,
Anh lấy
Trong khi có con rắn
ni juu yako, na kama unitaki, kama utaki hapa basi kulala na mimi, itabidi nimeweza niende nikaangamize huyo mpenzi wako.
chịu lấy vợ.
Lakini mwanza namuuliza Vavarai, mimi ni bibi ya babako, mimi ni kama mamako, hata kama tuko hapa basi umri moja, ama hata kama sote tuko 25 years, mimi ni bibi ya babako. Lakini manzi oi, manzi ako kwenye dilema, mpenzi wake idha angamizwe ama aweze kulala na huyu ghasia. Lakini
có người muốn đánh đổi mạng.
manzi aliyechekia akaona hapana, wewe tulia,
Ngày ban mặt đợi đến đêm trong kho thóc
saa hii niko mbaya, wacha nikuje kwako usiku
Lý muốn gì đổi.
tuweze kufanya vile kila kitu na ambacho utaweza kutaka.
Này chưa.
Manzi aliona ataweza kukubali hapa basi Teu aweze kuangamizwa, na kwa hivyo akaamua aweze hapa basi kucomply na zile vitu na ambazo huyu Lekwanga anamfahamisha. Just imagine mtazamaji, imagine uzae mtoto muree, lakini anakuja eti anakufia bibi yako nani? Huh? Imagine unazaa mtoto na muria anakuwa, kisha ati sasa yeye ndiye anataka kukuongea. Huh? Alright. Kumbe ile ndio kibanda hapa basi ya kuweza kutoroka kwake. Baada ya kutoroka kwao, ilikuja huku sasa msituni sasa. Ikakuja ikapatana sasa hapa basi na akina Mutina na ambao hapa basi wanaporea ngairi zenyewe hizi. Wakamfahamisha we ni mono njoo. Wacha tuone unaweza ukapigana namna gani.
Kumbe kale kadogi ketu ni katendi, usikaone kakiwa hapa basi kafupi hivi. Mburaki aliona hapa basi hataweza kuwezana na hii. Sasa wakaweza kuita master. Huyu sasa ndiye dogi master kwenye huu msitu. Lakini kale kandogi ketu kaliweza kuiandaria ile ndogi proper. Vavarai. Eti msione sasa eti nimekuja leo hii mkafikiria sasa eti mimi ni kurutu. Mimi sio mono. Hakuna vile ambavyo hapa basi nitaweza kunimoralize Vavarai. Wewe. Ile zile dogi zingine zinashanga. Ai wewe Vavarai, si tunakuanga tumekuaminia cho. Itakuwaje unachapwa na mgeni leo hii? Wewe. Ile ndogi zilikuja kuona hapa basi ndogi yetu habana machezo manzi. Wewe. Mpaka ile ndogi ilikuja kuona wewe ni mgeni ndio. Wewe ni kamono ndio. Lakini wewe si kandogi kuchezea wewe. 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 Ha? Unaongea tena? Zile dogi zingine ziliweza kuinamishia kandogi ketu na kwa hivyo zikaamua hapa basi kukakaribisha. Alright.
Truy tìm tụi
Sasa yule kijana alikuja akamtafuta Teu, akamfahamisha kasi vile na ambavyo naenda kugonga hapa basi ukipenda manzi yako leo hii. Kama si vile manzi yako aliamua hapa basi kucomply na mimi,
May cho mày là tao biết giữ lời hứa.
ningeweza kukuangamiza. Baki za nyawizo, nimekuacha tu hali maututi juu tuliweza kufanya deal na mpenzi wako, otherwise ningeweza kukuangamiza. Alright. Kijana naye hapa basi baada ya hapa basi nyakati za usiku kuweza kufika, ahadi ni andeni ni kulipa, na kwa hivyo manzi ilibidi aweze kukuingilia kwake hapa basi huyu kijana. Oi. Ni unasikia tu huyu ni stepmother wake. Huyu basi ni mamake wa kambo manzi. Huyu ni bibi yake babake. Lakini kijana hataki kutambua. Aliweza kugongea babake live direct. Asubuhi na mapema, baada tu ya kuongea babake, ndio kijana anaamka shasha. Mzae, kumbe naguzanga mzigo fiti hivyo juu, ha? Kumbe nakuanga na goshondo fiti hivyo. Anyway, mtazamaji, tabidi nicheke mwanzo, nitafanya nini? Ha? Imagine unalea mtoto kisha naanza kukuongea. Sasa asubuhi na mapema babake alikuja kumuuliza, "Ah, habari unafanya nini huku saa hii? Mbona leo umelala sana juu? Ha?"
Chỉ biết chui dưới
Babarai, mbona unalala sana? Ha? Unafanya nini area za Nyewezi? Sasa kijana anafikiria babake ameweza kujua, lakini babake bado hajaweza kujua. Kumbe leo hii ndio siku ya kuweza hapa basi kukamata watu ambao hawajaweza kulipa tax. Watu ambao hapa basi hawajaweza kulipa tax. Ni siku ambayo hapa basi una kama hatua area za Nyewezi shasha. Kumbe ukiwa na shamba area za Nyewezi unafaa uweze kulipa tax. Wana oi, wenye ambao hawajaweza kulipa tax, check jinsi ambavyo hapa basi unapepeto shasha. Oi, acheni kutandika kina ndadi. Manzi unatandikwa mbele ya watoto wako manzi. Oi.
Trong người giọt máu của nhà ta, chờ nó đẻ xong rồi xử. Này.
Sasa mudhee baada ya kuweza kujua aliweza kuongewa, yani si kuongewa na kijanake.
Quên.
Mambo ya kijanake kuweza kujua huyo mudhee. Kitu tu ambacho mudhee aliweza kujua ni kwamba na kweti eti bibi yake still anaenda kumuona Teu mpenzi wake wa kwanza, na kwa hivyo wakaamua waweze kumfungia manzi area za Nyewezi. Mwanzo ako na ujauzito, ako amebeba mtoto wake hapa basi kupenda
Có gặp được Tư không?
huyu Bakiena. Wakaamua waweze kumfungia area za Nyewezi mpaka wakati namba hapo basi ataweza kujifungua yule kijana, ndiposa waweze kumwadhibu, waweze kumpunish kwa makosa
Sao lại để ông già chịu phạt một mình?
ya jinai. Sasa hoi mudhee akafahamishwa, sasa wewe
Lâu rồi mà.
hatutakutandika kama wengine.
Đi
Si umekataa kulipa taxi eh? Na mtu akikataa kulipa taxi shamba yake inachukuliangwa hii. Basi.
Thuế của hai bố con.
Ulikataa kutuzia shamba na kwa Kwa hivyo hiyo shamba ni kuchukua, tutaweza kuchukua Vavarai.
Đồng. là
9 đồng.
Na wewe mudhee pia.
Đủ.
Sasa mudhee anashangaa.
Chuyện là bắt buộc.
Mtu akifikisha miaka 60 kwenye hichi kijiji, sheria inasema siweze kulipa tax. Lakini wakamwambia wapi cho?
Không kịp.
Wewe unajiita mudhee, wewe ni kijana. Mtazamaji cheki na ambaye anaambiwa ni kijana. Mudhee anamwambia tafadhali, mimi ni mudhee wa miaka 72.
Vì tội khai gian tuổi, vị chi là 18 đồng.
Na kwanza tunakupiga baini ya kuweza hapa basi kujifanya mudhee na wewe ni kijana.
Mày sống
Sasa mudhee anamwambia Vavarai, hata kama ni kutaka shamba ya mtu,
rồi mà.
Bộ ghi
hata mtoto mdogo ambiwe mimi ni mtu wa miaka 40, eti wana imagine unamwambia mudhee ati ako na miaka 40 mtazamaji. Wewe ni mzee wa miaka 47 njo, wewe ni kijana njo, wewe ni kijana njo.
Cơ chứ.
Sasa mzee anashangaa Vavarai. Niko na miaka 72, hata mtoto mdogo anione anaweza jua mimi ni mzee.
Không có giấy chứng sinh.
Lakini anafahamishwa. Kama unasema uko na miaka 72, leta birth certificate tuweze kuiona.
Được. Đây, cụ bá.
Eti wanataka mzee aweze kulipa hapa basi kipenda tax ndio aweze kushindwa, waweze kuchukua shamba lake.
Cho 3 ngày.
Na unasikia hapa basi mtu akiweza kufikisha miaka 60 haufai kulipa tax. Ina maana mzee wetu ako na miaka 72 na kwa hivyo hafai kulipa tax mwanzo, already ameweza kufikisha miaka 60. Lakini eti wanamwambia yeye ni kijana mdogo wa miaka 40 nani? Wanamwambia yeye ni kijana mdogo wa miaka 40. Eti ameweza kuzaliwa juzi tu. Oi. Sasa Bakiena alikuja kumwambia mzee live live,
Mảnh đất ấy đừng hòng.
hiyo shamba na ambayo uko nayo lazima nitaweza kuchukua. Lakini mzee akamwambia umekosea sana tena zaidi.
Đấy là của thằng con.
Hiyo shamba ni ya mimi, nimeweza kuachiwa na babu zangu na nitaachia kijana wangu. Babarai. Huyu Bakiena alikuwa anataka kumwangusha mzee kwa maji. Lakini akamuuliza Babarai, na nilijua tu wewe ni kijana wa miaka 40. Unawezaje ukanianguza na unaona wewe ni mzee tu? Unaniangusha namna gani wewe? Lakini mzee akamfahamisha, endeleeni tu kuniita mtu wa miaka 47. Endeleeni kuniita kijana ya miaka 40. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba na kweti sitaweza kupeana shamba yangu. Sasa mwalimu na yeye alikuja kusema nyinyi mnafanya kazi mbaya.
Con lý trưởng
Mnazidi kuambia wazee wa miaka 72 eti wako na miaka 47 ndio walipe tax.
mưu phá hoại.
Mnashika watu ambao wanashindwa kulipa tax kwenye mashamba na ambazo ni zao wao wenyewe. Mnawashika, mnawachapa, mnawafungia ndani, mnawafunga jela nanzi. Mnachapa watu mbele ya mabibi na watoto wao Vavarai. Hiyo sio kitu kizuri hata kidogo. Mwalimu anajaribu kuteta, lakini anateta kwa nani? Anateta kwa kina hapa basi kupenda huyu, kwa kina Liu Kang hawa. Na kwa hivyo mwalimu aliweza kukamatwa hata yeye akafahamisha Vavarai ye, hata wewe tutakutafutia makosa jo, hata wewe tunakutafutia makosa tu saa hii saa hii. Oi, sasa cheki la kuong le kuanga fasta fasta, wakakuja
Xúi giục nổi loạn, chống lại quan trên.
wakasema huyu mtu anataka kupindua serikali, tumeweza kupata evidence. Imagine unatafutiwa makosa hapo hapo live and direct. Mwalimu akaweza kuchukuliwa. Bibi yake anajaribu kuambia manzi, achaneni na bwanangu ako tu innocent, alikuwa anatetea maskini, lakini serikali yake hapa basi yule ukipenda basi Bakina abana macheza. Manzi na yeye anazindingi kufungiwa area zenyewe hizi. Kumbe huyu na yeye Mbavu Destroyer alikuja kuleta ngori jo. Nimejaa ngori jo. Na nataka kuona mkubwa jo. Kumbe hii yote ni plani ya kuweza kumwepesha manzi wetu mwanzo. Huyu Mbavu Destroyer alisema atafanya juu chini kuweza kubadilika kuwa mtu mzuri mwanzo. Aliweza kuokolewa na mudhe wetu Van Hawk. Hii yote ni kudistract Mangad, ndiposa manzi wetu yule bibi watatu uweze kuchomoka. Babu akamwambia Jo, nilikuwa nataka unipeka mnyweso mudhe, lakini umekataa. Haina issue Jo, haina issue, tutaonana Jo. Na unaona huyu ni mtu na ambaye anakulanga vita asubuhi na mapema. Sasa ndipo mudhe anakuja kurealize, Vavarai, nani amewekea bibi yangu ulinzi?
Ai canh gì?
Kumbe kwenda kutafuta bibi yake ashaweza kuchomoka, na kwa hivyo wakajua huyu manzi ndiye tu alikuwa anaingia kwa yule manzi. Wakajua tu manzi wetu, manzi wetu, manzi wetu, manzi wetu Kai ndiye alikuwa anaingia kwa yule manzi, na ndiye ameweza kuorchestrate hii plan ya huyu bibi watatu waweze kuepa, na kwa hivyo wakaweza kumkamata kama manzi ketu Kai. Manzi na yeye bibi yake watatu hapa basi kupenda yule mzee, yule manzi kwa jina hapa basi kupenda Rachushwana, na yeye ni kuepa na zidi kuepa shasha.
Nhớ giữ gìn cả.
Lakini punde si punde amefuatwa hunyo kwa unyo. Manzi anajaribu kuepa, lakini akina Lee Kuanga na magaidi wake hapa basi yule mzee wanazidi kumfuata manzi unyonyo. Anatorokea hapa basi kwenye shamba la cassava design kama hiyo, anatorokea kwenye shamba la mihogo, lakini wakajua wewe manzi unajifanya mjanja eh. Tunakuona juu, tunakucheki juu, twendeni tukute huyo manzi juu, tumkute juu. Huyo ni manzi wangu tukiwa na badadi manzi, huyo ni manzi wangu tukiwa na bundangu juu. Sasa waliweza kumzunguka manzi hui. Unasikia? Eti Lee Kuanga anasema ati huyo ni manzi yake na babake. Imagine mtazamaji, unalea mtoto na kisha nafanya bibi yako eti akuwe sasa mti mnashare bibi nani? Ako wapi hiyo bibi ya familia yetu jo? Bibi yangu na ndadi huyu jo. Oi. Kamanzi kanashangaa hata kama mudhee ulizaa, mbona ulizaa kumbafu namna hii? Akaambia magadi wote waweze kuenda, wacha waweze kubaki na manzi. Avarai, unajua ni siku mingi unapeanga tu mudhee, nataka niweze kubomoa mzigo jo. Kumbe na yeye hapa basi ukipenda yule teu ako area. Akasikia manzi akipiga nduru, manzi wachana na mimi manzi, mimi ni bibi ya babako manzi, wachana na mimi. Lazima niweze kuigonga leo juu, naigonga kama kibuyu ya supu juu ha? Lakini aliweza kumweka yule manzi ngumi, akaamua wewe. Na unaona kuna kucha zingine zinakaa za mwewe, unaona? Ha, akona kucha na ambazo nazinoanga. Akaamua kumfanyia maze machambuza, lakini punde si punde teu aliweza kukuingilia shasha Vavarai. Hata kama ni ujinga, mamanzi wote kwenye kijiji wanakupenda wewe, itakuwaje unang'ang'ana hapa basi kupenda na manzi wa babako? Kwenda kuchukua kisu kuweza kumdunga teu. Bavu Destroyer, Bavu Destroyer akomtaka mfahamisha Vavarai, si ulinikojoreanga jo, nafikiria nilisahau. Cheki mguu, cheki mguu ya Mbavu Destroyer nani? Mguu mpaka iko na macho mtazamaji. Si ulinikojoreanga ha? Nimejaa ngori, ningekuangamiza. Lakini wacha nikusumbue sumbue tu miaka twingine twingi. Haina haja niweze kukuangamiza Vavarai. Lakini jue bado nimejaa ngori jo. Kumbe Mbavu Destroyer aliweza kuamua hapa basi aweze kusaidiana na Teu, aweze kukaepesha haka kamanzi mwanzo.
Nói chung là
Huyu manzi ni kulazimishwa, aliweza kulazimishwa aweze kuolewa. Na kwa hivyo wanataka waweze kuchukuana na mpenzi wake wa ukweli, waende wakaishi pamoja mpaka ambavyo akawafahamisha Vavarai.
tôi làm Đấy.
Hata mimi kama si kuokolewa na ile ndogi kwa jina la Vanga na yule hapa basi mudhe kwa jina la Van Hawk manzi, ile siku ningekufa kutokana hapa basi kupenda na alcohol poisoning.
Người
Kumbe na yenyewe ndogi yetu nayo Vanga ilienda na ikakuwa hapa basi kiongozi wa zile ndogi zingine zote. Imagine mtazamaji. Sasa Vang ako na kamjeshi ya madogi. Oi. Vang ako na kamjeshi ya madogi na ambazo hapa basi anaongozanga yeye mwenyewe chacha. Mbavu Destroyer, Teu na manzi wetu Teu Shwana ni wazindi kuepa shasha. Nununa manzi kuna ujauzito, lakini hapa basi walinzi waliamua never. Wanakijiji wanajaribu kusaidia design kama hiyo. Mbavu akaweza kuwasukuma design kama hiyo Kuvuka mto, akwambia nyinyi epeni, wacha nibaki nikikabidhiana hapa basi kupenda na hawa magaidi shasha. Mbavu, Mbavu the Destroyer shasha. Mbavu, lakini aliweza kuvunjwa mbavu. Ha, wewe Mbavu Destroyer, Mbavu Destroyer anawanaria shasha, yuitwa Mbavu, lakini kulichomoka majembe. Majembe alichomoka na kisha kaweza kumpiga hapa basi kupenda panchi ya makagari. Oi, Mbavu Destroyer kuja hapa, lakini Mbavu, oi, Mbavu maskini wa Mungu, Mbavu Destroyer aliweza kudungwa mkuki na majembe na kisha hatimaye akaweza kuiaga dunia. Hii yote masintuni ya hapa basi, akijaribu kukuwa mtu mzuri, anajaribu kuwasaidia manzi, lakini hii yote imeweza kukosti maisha yake. Hii inakuonyesha hapa basi design Bakiena ameweza kucontrol hichi kijiji. Imagine mpaka naua mtu eti tu juu ya kuepesha bibi yake manzi. Sasa Muthee na yeye kazi tu ni majonzi.
Không được.
Kijana yake ndio huyo aliweza kutoroka.
Này.
Ndogina ambaye alikuwa ameachwa nayo aliweza kuiuza. Ndio hii inakujanga tu hapa basi yetu zenye wezi mara moja tu kwa wiki ndiposa uweze kupata kiruma.
Cậu chịu khó mà sơi.
Lakini hii yote ni imagination mtazamaji. Dogi ilienda kwa kichaka ikaweza kujifanya hapa basi hela zenye ikakuwa mfalme. Mudhe akaona oh, kijanangu ameenda eh. Ndogi pia hapa basi muweze kuenda shamba na yenyewe ndio hii inanyang'anywa tu hapa basi kupenda na Bakiena. Sina kitu chochote hapa basi cha kuweza kunifanya niendelee kuishi kwenye hii dunia. Umaskini ndio hiyo. Njaa inanitandika left, right and center. Manzi, hakuna kitu hata kimoja na ambacho kinanifanya hapa basi niweze kuendelea kuishi kwenye hii maisha manzi. Sasa Mudheri kuja na akaweza kuchukua kitanda yake, akaamua leo hii nataka kulalia hichi kitanda mara ya mwisho. Alikuja na akaweza kuitengeneza kwa coffin mpaka bibi yake mwalimu yule neiba akamuuliza, Vavari Mudhere, umeamua ni aje jo?
Có gì mà ồn ào?
Ah.
Tôi tính lên huyện thăm cháu.
Lakini Mudhere alikuja upande wa nje mwanzo, hataki watu wajue hapa basi anataka kuweza kujiangamiza.
Cùng
Akamfahamisha document ziko mahali fulani kwa fulani kwa fulani za shamba.
mà cứ xử
Trong tay họ.
Kijanangu akiweza kurudi, huenda nitakuwa nimeweza kwenda safari ya mahali parefu, huweza kupea kijanangu hizo document za shamba mwanzo.
Của bé Hồng.
Sitaki hizo document ziweze kupatikana hapa basi kupenda na yule Bakiena.
trừ biết
Uweze kupea mwalimu hizo document. Mwalimu akikuja, mupe document zifiche, na kisha kijanangu akiweza kukuja, kijanangu akiweza kurudi, muweze kumpea hiyo document mwanzo.
giáo
Nataka kwenda ka safari fulani, lakini hakuna safari na ambayo Mudhe anaenda. Manzi ni kujiangamiza, nataka kujiangamiza. Manzi na yeye hapa basi, huyu manzi kwa jina la Chiushwana ashaweza kufaulu kutoroka wakiwa na yule mpenzi wake kwa jina la Teo, lakini naye Mbavu Destroyer manzi ni kwisha maneno.
cỏ thầy
Mudhe akakuja na kisha hapa basi akaanza kuandika zile maretana ambazo aliweza kufunzwa. Baada ya kufunzwa hapa basi kuandika na yule hapa basi kupenda mwalimu, Mudhe alikuja na akaweza kuandika barua yake ya mwisho kwake kijana, akamfahamisha, kijanangu, nilijaribu sana tena zaidi kuweza kuishi kwenye maisha, lakini shinda zimeniandama left, right and center.
rượu này tôi uống với tôi sắp được gặp mình vui lắm buồn.
Hata kitu cha kukula chenyewe sina, chakula imeweza kuharibiwa. Bakiena anaitaka shamba yangu. Mudhe aliweza kukunywa sumu design kama hiyo manzi. Imagine mtazamaji. Mudhe maisha imeweza kumfikisha mwisho, hajui kijana yake ako wapi. Ndogi ndio hiyo imeweza kwenda, msoto imemtandika, shamba inaenda, shamba inalazimishwa hapa basi aweze kuiuza, lakini akasema never, hii maisha imeweza kunifikisha mwisho. Na kwa hivyo Mudhe aliamua hapa basi aweze kujiangamiza, akajiundia jeneza lake yeye mwenyewe, akaweza hapa basi kukula chakula na ambacho hapa basi alikuwa ameweza hapa basi kuweka sumu, na kisha hatimaye akalala, akasema let me rest in peace manze. Mudhe maskini wa Mungu yule Mudhe kwa jina la Love and Haka.
Babake kijana wetu Van Ko manzi ni kwisha maneno. Zile barua aliacha hapa basi ameweza kuzitupa kwenye bahari design kama hiyo. Akaweza kufahamisha kijana yake, mimi ni kwenda nimeweza kwenda. Mudhe manzi ni kwisha maneno. Na kama ilivyo kawaida, kama hapa basi ilivyo kimila na desturi, wana kijiji huku basi wakuwa wamesukumwa na majonzi sana tena zaidi. Mwanzo huyu ni mudhe ambaye hapa basi alikuwa amemheshimu, huyu ni mudhe ambaye hapa basi alikuwa anampenda sana tena zaidi, lakini mudhe manzi ni kwisha maneno. Na kwa hivyo basi wangefanya nini wala wangetenda nini? Mwanzo mudhe ni kwisha maneno, na kwa hivyo ilibidi uweze kumchukua mudhe na kisha hatimaye waweze kumlaza, at least roho yake ipumzike mahali pema peponi. Sasa tu baada ya mudhe kuangamizwa, kijana yake hapa basi ukipenda Bakiena walikuja na kisha hapa basi hatimaye wakaanza hapa basi kuchimba kaburi lake, wakaweza kutafuta kwenye nyumba yake, wakapata kuna dokumenti za shamba.
Cho bằng được tao vẫn
Mwanzo elewa mtazamaji, dokumenti za shamba ziliweza kupewa mwalimu. Hawa na wao wanatafuta dokumenti inaweza ikakua wapi? Huenda aliweka hapa basi dokumenti kwa jeneza kaenda nayo mwanzo, hawawezi akamiliki ile shamba bila zile dokumenti mwanzo. Kijana yake hapa basi huyu mzee ako uhai, na kwa hivyo wanafanya juu chini waweze kutafuta zile dokumenti za ile shamba. Sasa Kabuda walikuwa wanachimba kaburi, lakini Kabuda alisikia ai, hapana. Kabuda alianza kuingiwa na uoga. Sasa kijana anamuuliza huyu Dekuanga, anamuuliza Wafaru, unaingiwa na uoga ni aje? Wacha nichimbe hata kama mimi ni mdozi mwanzo. Hili shamba tunalihitaji sana tena zaidi. Lakini punde si punde, ina maana ghafla bin vu wakiendelea kufika fika hapa basi kwenye hapa basi kupenda jeneza lake mzee, wakiendelea kuchimba kaburi, chaki nini liweza kukuingilia shasha mandogi chaki moja akaona ile ni ndogi ya hapa basi kwa jina la Vang, akasema hiyo ndogi inaiogopa sana tena zaidi, endeni muweze kuiangamiza. Ana habari ndogi ishakuwa kiongozi na imekuja na kamjeshi. Na kwa hivyo ndogi kwenda kuvamia ndogi, wakapata ndogi ziko area zenye wezi kibao, na huyu kadhee anaogopa ndogi vibaya sana tena zaidi. Zile mandogi vavarai, mtu anazikwa na nyinyi mnakuja kumzikua vavarai. Kapta. Kazi ikakuwa sasa hapi basi ni mtindo wa kuepa ndogi ile ndogi kwa jina la Vang Vavarai, familia yenu mbona iwezi kapea watu wengine hapa basi ukipenda amani kwenye hichi kijiji? Na kwa hivyo yule gadhe yule aliyekuanga aliweza kuvamiwa na zile madogi, akaweza kuvamiwa, akaweza kuraruriwa, akaweza kuraruriwa kabisa kabisa, akaweza hapa basi kuangamizwa na zile madogi zikaweza kumuona kando. Alright, sasa mtazamaji, guess nani alikuingilia? Baada hapa basi ya miezi kadha wa kadha, kale kamanzi ketu kwa jina la Kai kufungua kakapata na kijana wetu Vanka. Asante sana. Huyu ni yule kijana wetu Vanka, ashaweza na akaweza kutafuta pesa za kuweza kulipa ndeni ya babake huyu manzi, ndipo manzi aache kufanya kazi ile zenye wezi kama maida, mpaka manzi aliweza kumkumbatia akamwambia, kuja hapa sweetheart manzi, nilikuwa nimekumisi kwa muda mrefu sana tena zaidi, nilishangaa ulienda wapi. Lakini kijana akamwambia, ako wapi Bakena? Nataka kumlipa ndeni yenye namba hapa basi babako alikuwa nayo, niweze kukuchukua twende tukaanze maisha pamoja. Lakini manzi analia akiuliza Bakena ako wapi? Mwanzo Bakena, tazama shisha, Bakena ashageuka na akakuwa hapa basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni wazimu. Bakena Baada ya kuweza kuwatabisha wanakijiji, baada ya kuangamiza watu kama vile basi kupenda kina Bavu Destroyer, baada ya kuweza hapa basi kuweza kusababisha yule mudhee kwa jina la hapa basi kupenda Lao Van Hak, baada ya kusababisha vifo za watu wote wale ambao hapa basi walikuwa kwenye hichi kijiji, mudhee
Ngôi nhà này còn có
aliweza kufuata na zile lawama, aliweza kufuata na karma, na kisha hatimaye akageuka kawa wazimu mpaka mabibi zake wanamuacha design kama hiyo manzi. Kijanake yule kijanake Dekwanga aliweza kuangamizwa na madogi, na yeye mudhee ashaweza kukua wazimu, ikiwa na maana basi kijana wetu Van Ko wakiwa na kale kamanzi kwa jina la Kai waliweza kuchukuana na kisha hatimaye wakaenda kuishi pamoja. Waliweza kupewa ile document namba hapa basi huyu mudhee alikuwa ameweza kuiacha kwa huyu hapa basi kupenda huyu
Cả mấy bạc bán cậu vàng
huyu bibi yake mwalimu akaweza kupewa hapa basi document za shamba lao, Na kwa hivyo shamba wameweza kumiliki, hawalipi tax tena kwake yule mudhee kwa jina la hapa basi kupenda Bakena, na kwa hivyo dogina yenyewe ikaweza kurudi, maisha ikaweza kurudi hapa basi vile namba vilivyokuwa hapa basi tangu zamani.
về.
Mudhee ameweza kuiaga dunia, Bavu Destroyer hapa basi hata yeye ameweza kuiangamia, lakini hapa basi at least wameweza kupata ka independence fulani. Jamaa wetu basi wakaendelea hapa basi wakachukua na manzi wake huyu Kai design kama hiyo, na kisha hatimaye ni waende waweze kufanya harusi, waweze hapa basi kuanza familia pamoja na waweze kuishi area zenyewe hizi kwa maisha yao yote. Wakabaki wakipendana hapa basi design kama hiyo, kijana wetu wakaachwa huku basi wakipendana na manzi design kama hiyo. Maisha ikaendelea kusonga dogo, brother mpenzi mtazamaji, maisha yao ikiendelea design kama hiyo hapa basi, na mimi nikicheka na picha retu Kauvanga ama basi kipenda the old man's dog. Dakika ni za mwisho mwisho akwa basi ni wako Mashtundia DJ Jing Movies. Asanteni sana na karibuni tena ndani ya Studio Maridadi.
Phiên chợ chiều cánh cò bay.